Kujibu. Sijui umenifahamu? Kwa sababu swali limejengeka, Ibn Abbas hajasema chini. Sasa wewe watu kipindi chake wote, sijui umenifahamu? Sijui umenifahamu? Kwa sababu swali limejengeka, Ibn Abbas hajasema chini. Sasa wewe ukitaka kujibu kwamba hakusema chini kwa sababu gani, utaambiwa leta ushahidi, umepata wapi? Kuna maneno ya aima katika hilo, kuna maneno ya nini? Sasa na hutopata wewe kwa sababu hili ulilijibu kwa nini? Kwa akili yako. Sasa watu wa bid'a hawajibii kwa akili. Kwa jibu lilokuwa sahihi, na ameudhika sana pale nilipomwambia kwamba ingekuwa Ibn Abbas yuko hai, tukafanya nini?
Ibn Abbas yuko hai,
Tukamuuliza si kwa nini chini hiyo, lakini kwa Ibn Abbas ashafariki, kwa hiyo sisi hatujui tukujibu vipi. Kwa hiyo sisi tunashikamana hiki alichokisema, ama hayo ambayo mengine alikuwa hajasema sisi hatuwezi kushikamana nalo. Hasa anapita anazungumza kwamba kajibiwa kijazba, hivi na hivi hivi na hivi, lakini hajajibiwa kijazba, kajibiwa swali la kielimu kabisa, kwa sababu wewe huwezi ukazungumza jambo ambalo mtu hajalizungumza. Utamzungumzia vipi mtu jambo ambalo hajafanya nini? Hajalizungumza. Lakini ingekuja akaniuliza mimi kama mimi, hapa ingekuwa kitu chengine, yani ingekuwa yale maneno ni yangu mie ndo nilosema kwamba uko juu kwa sababu uko juu kuna nani? Kuna Allah. Angekuja akaniuliza mie kama mie, vipi chini, mbona hivi? Ningekwambia kwa sababu na chini, akija kwa chini maana yake atakuwa anaelekezana na nani? Na Allah. Ningekujibu hivyo mie. Lakini sasa maneno mimi sio yangu. Siwezi nikasema Ibn Abbas anasema hivyo. Hai, Ibn Abbas ashafariki. Kwa hiyo jibu lilokuwa zuri kwamba aulizwe mwenyewe, na mwenyewe sasa hayupo sasa sijui utampata wapi. Sasa ndio ilivyo. Ukenda nao kiakili hao watakukamata. Wewe nenda nao kitabu sunna na ule mwenendo wa wema aliotangulia. Hapo hata awe vipi atakimbia. Atakimbia mnakasha. Sababu wao wapo katika kukorokocha korokocha zile yake. Hata nimetoa kisa, sio watu wa bid'a tu. Hata hawa watu wa dini nyingine, mijadala hawawezi kwenda katika mijadala ya zile maandiko yenyewe. Mijadala itakuwa ni majadala ya kiakili. Basi mijadala ya nini? Ya kiakili. Sasa watu wana mijadala ya kiakili, wewe usiende katika akili. Wewe nenda katika nini? Nenda katika maandiko. Sasa hapo ndo utawashinda. Hata tumetoa kisa cha Abubakar al-Baqillani wakati wa Kristo wa kipindi kile wakataka kuibua hoja kuhusiana na mashaka ya Aisha kwamba kazini au hajazini. Akapelekwa yeye Abubakar al-Baqillani kwenda kujadiliana nao. Kufika wakamuuliza hivyo, wakamwambia mazingira ya tukio yanaonesha wengi kabisa wamemtuhumu Aisha amezini, na wengine ni katika maswahaba. Na ni kweli katika masahaba Mistaha, Hamna binti Jahasha, wote walikuwa ni katika masahaba na walipigwa bakora baadaye kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo wale masahaba na wengine wale waliokuwepo, yani Wakristo wanasema wale waliokuwepo katika lile tukio, wengi wao walisema vipi? Kwamba Aisha kazini. Sasa wewe utatuaminishaje sisi kusema kwamba Aisha hajafanya nini? Hajazini. Ina maana hili swali ni swali la nini? Ni swali la kiakili. Wanataka utumie akili, na wao hawaamini Qur'ani wala hawaamini nini? Sunna. Sasa Abubakar al-Baqillani yeye hakwenda nao kiakili. Yeye akaenda nao kwa mujibu wa maandiko. Kwa sababu hili ni swali la kiakili. Ukienda kiakili watakushinda. Yeye akamwambia hii hakuna shida. Sisi katika dini yetu kuna wanawake wawili ambao wamesingiziwa uzinifu, lakini maandiko yamekuja yamesema kwamba hawajafanya nini? Hawajazini. Mwanamke wa kwanza ameolewa na hana mtoto na amesingiziwa amezini, na Qur'ani ikaja ikasema hajazini, ambaye ndio huyo Aisha. Ana mume, hajawahi kupata mtoto, watu wamemsingizia kuzini, Qur'ani imekuja imesema hajazini. Wa pili, kuna mwanamke hana hata mume na ana mtoto, watu kipindi chake wote karibuni wamemsingizia kafanya nini? Kafanya uzinifu. Qur'ani ikaja ikasema huyu hajafanya nini? Hajafanya uzinifu. Hebu niambieni, kati ya hawa wanawake wawili yupi anastahili zaidi tuhuma kuliko mwingine? Wala wakasema huyu ambaye hana nani? Hana mume na ana nini? Ana mtoto, anastahili hiyo tuhuma. Asa basi huyu ndio huyo mnamtanie Maria. Huyu Maria mwingine anaitwa Bikira Maria, hana mume lakini ana nani?
Ana mtoto, na watu kipindi chake wote walimwambia wama kanati ummuki baghia, we Maria mamako hakuwa malaya, wewe umepata wapi? Ndio yale tulosema jana kwamba hizi damu zinafanya nini. Hata wale walizungumza hivyo, we kwamba baba yako alikuwa mtu mwema, mama yako wama kanati ummuki baghia, mama yako hakuwa ni mwasharati, umepata wapi haya? Kwa hiyo wale waliokuwa kipindi kile walisema huyo amefanya nini? Qur'ani imekuja ikatakasa, hakufanya, sisi tunaamini. Kwa hiyo anasema ikiwa na nyinyi mnaamini tukio, mnasema mnamuita Bikira Maria kwa maana hajafanya na ana mtoto, basi ni mimbabi au la kuamini hili. Wakashindwa katika hilo. Lakini kwa nini? Kwa kurejea katika nini? Maandiko. Lakini ukiingia kiakili, akili kama akili, utashinda. Yani mathalan kama baadhi ya shubha wanazozitoa watu ambao wanapinga kuwepo kwa Allah, kama utatumia akili huwezi kuzijibu. Yani wanakwambia ili kitu ukione, ili kitu kionekane, maana yake hicho kitu kiwe kiko kikubwa, yani hicho kitu kiwe ni kidogo kuliko hiyo sehemu iliyokuwepo. Hoja za kiakili. Yani ili kitu ukione, maana yake hicho kitu kiwe kidogo kuliko hiyo sehemu iliyokuwepo. Yani mathalan sisi tunaona chupa, kwa nini ipo juu ya meza? Meza ni kubwa zaidi. Au ikiwa hapo chini, hata nyinyi nakuoneni kwa sababu nyinyi mmekusanya na sehemu ambayo kubwa kuliko nyinyi. Na kitu kikiwa kikubwa zaidi ya hicho kitu huwezi kukiona. Kwa sababu ili kitu ukione lazima kiwe kina nini? Kina hajmu, kina pande hizi hizi ndio ukione. Sasa ukisema kwamba Allah ataonekana, maana yake unamjalia Allah ni mdogo, kuna viumbe wengine wakubwa tupo hapo ambao kuna viumbe wakubwa kuliko huyo Mungu, na unamjalia kwamba hoja kama hizo za kiakili. Sasa wewe ukitaka sasa kuzungumza akili zako, ndio hapo sasa utafanya nini? Hawa watakushinda katika maandiko. Waambie kwamba kwani mnaamini nyie kama kuna sirati? Wakisema wanaamini, maana yake ndio tumemaliza mjadala. Wakisema hawaamini, maana yake wamefanya nini? Wamekufuru. Na sirati sifa zake Mtume anasemaje? Ni nyembamba kuliko nini? Nywele, na ni kali kuliko makali ya upanga. Lakini tunaambiwa watu watapita juu yake. Katika dunia inawezekana? Yaani wewe ukapita juu ya nywele, unawezekana? Sasa kwa nini hili mmeamini ili huku msiamini, na akili zenu haziingii kwenye akili? Sasa akili ikitumika, lete maandiko. Alafu katika yale maandiko waoneshe ule udhaifu wa akili yao.